Simu Janja.
Kwanza niseme mimi ndio bingwa kutrack. Nilimtrack mpenzi wangu baada ya kuona kwamba simuelewelewi hivi kwenye mambo yake anayofanya.
Inategemea na jinsi mtu ambavyo uko nafsini mwako na jinsi ambavyo unaweza ukapokea uzito wa mambo. Kuna wengine ambao wanaweza kukutana na vitu vilivyokutana nao wakaamua kujinyonga, kujiua na kufanya vitu vibaya au kumdhuru mke wa mpenzi wako. Kama unajihisi hauna moyo wa kuvumilivu au moyo au namna ya kufikiri kwa kina, usifuatilie simu ya mwanamke.
Simu ni muhimu kwa sababu mimi mwenyewe natumia simu na nina watu wengi ambao nawasiliana nao Arusha, mikoani, nje ya nchi, kiasi kwamba ingekuwa simu hamna, tusingeweza kuwasiliana na wale watu wa Dar es Salaam ukiwa Arusha, labda ungetumia sijui ni usafiri, labda kwenda kumtafuta mtu. Kwa hiyo sasa hivi inarahisisha, simu inarahisisha sana mambo mengi, hata uponyaji. Saa nyingine watu tunaombea kabisa, unaweka simu, kuna mgonjwa yuko hapa kitandani na unaombea kabisa, unaomba anakusikiliza kule kwa simu nyingine, mpaka anapiga kelele, wengi sana mimi naombea. Pepo kabisa analipuka kule kule kwa simu.
Kwa simu.
Kwa yule mtu baadaye, vipi? Naendelea vizuri. Hata wengine wanatembea. Amka tembea, amka tembea, tembea, tembea.
Na anatembea.
Na anatembea. Au hospitali, wengine wanatupigia huko hospitali, nimekaa huku sijifungui, uchungu hamna, unamwambia pale, unamwambia pale. Unashangaa anasema naanza kusikia uchungu. Nini? Unashangaa simu imekatika, labda ndio mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo simu kwa kweli ni muhimu sana hata kwa mambo ya kiroho pia.